Asante sana, Jumapili nyingine tena, karibu sana katika Amka na TumsifuMungu. Leo tuko hapa kuzungumza nawe tena kwa siku nyingine tena, ikiwa ni Oktoba 10, ambako tunakutana hapa kuendelea kumtukuza Mungu katika njia mbalimbali. Mojawapo ni pamoja na kukutana hapa kujadiliana, kujua namna huyu Mungu tunayemulilia na kumwomba kila siku ni wa mwenye nguvu kiasi gani. Karibu sana, mimi ni Alois Nyanda na niko na Emmanuel Makuliga, msimamizi na mwandaji wa kipindi hiki, tuko naye hapa. Utatuma maoni yako, mimi nitayasoma hapa. Tutakuwa bado na mambo makubwa mawili. Mwanzoni tutakuwa hapa tukijadiliana kwa kina kabisa na mwimbaji wetu wiki hii ambapo ni Daniel Humagi ambaye tuko naye hapa. Tutajadiliana naye hapa kujua historia yake, wimbo anasali katika kanisa la EAGT Mkolani. Najadiliana naye hapa basi kujua angalau ndoto zake siku moja na yeye labda awe mwimbaji mkubwa kabisa kama ambavyo wapo waimbaji wakubwa wa nyimbo za Injili duniani. Tasikiliza historia yake hapa, tazungumza naye, lakini baadaye kidogo atakuwepo mchungaji Bulabo. Tutaendeleza mada ambayo niliacha wiki iliyopita, na sababu kubwa ni kwamba ilikuwa na vipengele vichache ambapo baadaye kutokana na muda wakati ule tulishindwa kumalizia. Tukasema leo tutaendeleza tulipoishia, nguvu ya Mungu katika uumbaji. Ndio mmoja mjadala ambao tutakuja kuzungumza hapa. Daniel, karibu sana hapa Star TV.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana bro.
Asante sana kwa kuja. Hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana. Yeah.
Mkolani unasemaje bana?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Yeah.
Okay. Wewe ni mmoja kati ya vijana mmeamua kuimba.
Ndio.
Kwa nini haikuwa Bongo Flava bana? Kwa nini gospel? Nini huko?
Haikuwa Bongo Flava kwa sababu kumtumikia Mungu ni wito kwanza. Mungu anapokuwa amekuita umtumikie katika upande huu, kwa namna yote ile hawezi ukakengeuka na kufanya mambo mengine. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimekuwa katika familia ya Kikristo sana. Nadhani msingi wangu mkubwa sana wa kumjua Mungu na kumjua Roho Mtakatifu ulianzia akingali nikiwa mtoto sana. Ya, nilikuwa najifunza Sunday school, nikienda kanisani, kuna mafundisho nilikuwa nayapata, kwa hiyo nilikuwa najengeka kimungu zaidi. Nadhani ndio ilikuwa sehemu yangu kubwa sana ya kuanza kumtumikia Mungu.
Kwani kwenu mko wangapi kiasi kwamba ujengeke wewe tu? Mbona mnaimba wangapi? Mpo au wewe ndio mtu wa kwanza kuimba?
Official kwa nyumbani, ya, ndio naimba mimi, lakini pia
Yani katika familia yenu wewe unaimba tu. Kwa wengine Roho Mtakatifu wa kuwafuata. Au kawafuata kwa njia nyingine.
kwa njia nyingine.
Okay.
Yeah.
Uko wenu na mtu ana kipaji cha uimbaji au ni imekuwaje wewe ukaanza kuimba?
Kwa historia nilivyokuwa nafahamu, kwa namna ambavyo niliwahi kuambiwa na mama yangu, aliwahi kuniambia kwamba kipindi cha nyuma, babu yangu mimi ambaye anamzaa mama alikuwa ni mwimbaji. Yeah.
Kwa hiyo imepita imepita imekuja imeangukia kwako.
Yeah, imepita ikadondokea kwangu.
Ilikuwaje ukaanza hii safari ya kuimba?
Safari ya muziki official kabisa nimeanza 2016. Nilikuwa tu tunafanya live band kanisani kipindi hicho. Mimi ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo kipindi hicho nikiwa nyumbani kabla sijaanza kumove na kwenda sehemu tofauti tofauti, nilikuwa nipo katika bendi kanisani. Kwa hiyo nadhani nilianza pale kujifunza kuimba, kufanyeje, ya. Kipaji changu nadhani kilianzia pale.
Okay. Sawa. Na katika mazingira hayo sasa, kipindi hicho 2016, maana yake mpaka leo miaka
Na sita. Kama mitano.
kama mitano hivi. Ndani ya miaka mitano hii yako mabadiliko makubwa ukilinganisha na 2016 wakati unaanza.
Ya,
Unajiona umebadilika, umepiga hatua?
najiona nimepiga hatua kwa kiasi fulani. Na bado naendelea pia kupiga hatua zaidi kwa sababu bado
Unaweza kunitofautia sasa 2016 na sasa, mabadiliko ya kihatua yakoje?
Kwa 2016 kwa sababu nadhani nilikuwa ni mwimbaji wa kanisani sana. Nilikuwa tu ni mwimbaji wa kanisani, nilikuwa bado sijaanza kutoka na kusema kwamba Labda nijaribu kutafuta nyenzo fulani fulani na mimi angalau kidogo nijaribu kusukuma injili ya Bwana isonge mbele. Kwa 2016 na saizi kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu yule Daniel Humagi wa 2016 na 2021 naona kama ni watu wawili tofauti. Kwa sababu kwa kipindi hichi naona nimekuwa na uchu mkubwa sana au chachu kubwa sana ya kutaka kufikisha ujumbe kwa watu wengi. Yaani nikimaanisha kwamba niandike nyimbo nzuri, niandike nyimbo yenye ujumbe mzuri ili wafikie watu wengi. Nifanye video nzuri ili iwafikie watu wengi. Na kwa kupitia ile video au kupitia ule wimbo ambao nimeutunga, watu wameupata, uweze kuwabadilisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Yeah.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea na wewe 2016 mpaka sasa miaka 5 hiyo, umefanya nini katika uimbaji sasa? Umeimba, umeshatoa wimbo, umerecord album. So kuna watu wengine wanaweza kuwa ni wasanii wachanga lakini tayari wana album.
Kweli. Album bado sijakamilisha kuitengeneza yote kabisa, lakini nipo katika harakati hizo za kukamilisha album. Na ikimpendeza Mungu, mwanzoni kama mwishoni au mwanzoni wa mwezi wa 12 naweza pia nikawa nimerelease, kwa sababu ni mtu ambaye napenda sana kwenda studio na kuandika kitu kila siku tofauti tofauti. Yeah.
Okay.
Mipango ipo ya album.
Kiasi gani sasa? Una nyimbo ngapi mpaka sasa pengine ambazo umeshatoa kwenye audio pamoja na video tangu 2016 mpaka sasa?
Sawa, video ninazo tatu. Video ninazo tatu. Na audio ninazo 4. Yeah. Na kuna zingine ambazo pia niko naendelea kuzitengeneza.
Okay. Okay. Umerekodia hapa Mwanza ama ulienda wapi?
No, nimerekodia Mwanza. Kuna ambayo nimerekodia Mwanza na kuna zingine pia nimerekodia Kigoma.
Okay.
Ya nyimbo moja nadhani ndo nilirekodia Kigoma.
Kwa hiyo Kigoma kuna producers wazuri sana.
Na wapo.
Ndio maana uliamua kusafiri kwenda.
Hapana, nadhani kuna kipindi ambacho kidogo nilikuwa nikipata likizo nikienda hivi nyumbani.
Yeah.
Sipendi kukaa tu hivi, napenda nikipata maono juu ya kitu fulani nikifanyie kazi kwa wakati.
Okay.
Yeah.
Okay. Wakina Upendo Nkone.
Yeah.
Ndio mmoja kati ya waimbaji wanaotoka ukanda huo pia.
Yeah.
Wewe umevutiwa na nani katika kuimba?
Kwa ukanda upi wa Kigoma wote?
Wowote ule hapa, kwa maana ya nyumbani hapa. Kama una mtu wa nje pia sio mbaya, kwa sababu kuvutiwa unaweza usivutiwe na mmoja, unaweza ukavutiwa hata na wawili watatu bana.
Mi napenda kwanza mziki mzuri. Napenda nisikilize kazi nzuri. Msanii yoyote yule ambaye anayemtumikia Mungu, ambaye anatoa ujumbe mzuri, navutiwa naye. Lakini labda tuzungumze hapo kwa watu ambao kidogo wamesha move on, ambao wameshapata mafanikio kidogo katika upande wa muziki. Ya, huwa nampenda sana Walter Chilambo, Walter Chilambo, Gula Gosbet, Ambwene, wengi sana.
Walter Chilambo.
Ya, kwa sababu nawasikiliza wote.
Of course. Oh.
Siwezi kuwa mwongo, wote nawasikiliza.
Okay. Walter Chilambo. Of course nakuelewa kwa nini unaweza ukawa ana historia aina yake pia. Siku moja tutamleta hapa tuzungumze naye, akianzia kuimba Bongo Flava huko, akahama kule baadaye, akarudi huku, anafanya vizuri sana kwa sasa kwenye gospel.
Sawa sawa. Ya, ni kweli. Kabisa, kabisa.
Na hizi nyimbo ambazo umezitoa, umesema audio na video ngapi?
Video ziko 3, audio ziko 4.
Video ziko tatu.
Yeah.
Umeshutia hapa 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 Mwanza.
Yeah, nimeshutia hapa kwa Mwanza zote. Yeah.
Okay, sawa. Tutasikiliza moja kati ya wimbo wako, lakini pia wazazi vipi wana support hii? Kwa sababu kuna wazazi ambao wanaona pia kama unapotea. Unajua muziki mara kwanza ulionekana kama kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha kupoteza muda tu.
Kabisa.
Wazazi wako kwa ujumla wanasemaje kwenye hili?
Nashukuru Mungu kwa sababu mamangu ni mtu wa Mungu sana. Sababu mamangu ni mzee wa kanisa kule Kigoma. Na kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi nimekulia katika familia ya Kikristo. Kwamba mamangu ni mtu ambaye ananisupport sana. Hata huwa nikikaa kimya kwa mfano, naweza mambo yakawa mengi au labda sijapata hata muda wa kwenda studio. Mamangu huwa ananikumbusha kabisa. Anasema wewe vipi, mbona sioni kitu kipya? Kwa hiyo ni mtu ambaye na imani ananisupport sana. Mimi mama huwa napenda sana kumuita shabiki yangu namba 1. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda nimtumikie Mungu katika njia hiyo ya uimbaji.
Okay.
Katika uimbaji pia mnazo style. Wewe unaimba aina gani katika hiyo?
Mimi kwenye upande wa style ya kuimba naweza nikasema ninaweza nikatembea na aina zote. Naweza nikafanya mziki hata aina sebene, mziki wa kawaida wa kutulia, ninaweza nikafanya.
Okay, hizi nne ambazo umetoa ni za aina gani?
Zipo mchanganyiko. Kuna zile za tulivu, kuna za sebene kidogo hivyo.
Okay. Sawa, naitwa Daniel Humagi. Tuko naye hapa tunazungumza naye kwa kina. Katika hizo nyimbo ambazo umetoa, umeimba mwenyewe ama umeshirikiana na watu?
Na nyimbo ambayo nimeshirikiana na mtu ni nyimbo moja inaitwa Matendo Yangu, iko YouTube nadhani. Nyimbo zingine nimeimba mwenyewe. Nimeimba mwenyewe nyimbo zingine.
Okay. Yapi matamanio kwako katika kipaji hichi ambacho Mungu amekupa?
Matamanio yangu ni kuubeba mziki wa gospel kufika mbali zaidi. Kwa sababu unajua ukiwa kama mwimbaji tunahitaji ujumbe ambao unautoa uweze kupata matunda yake. Uwezi ukawa unaimba kitu ambacho huoni kama kimesaidia jamii. Kwa sababu tunasema always msanii huwaga ni kioo cha jamii. Licha ya kioo cha jamii, pia kwa sisi wasanii wa gospel ambao tunamtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji, ni kwamba tunahitaji ujumbe ambao unauandika na kuutoa ufike sehemu kubwa zaidi. Yaani kizazi fulani kibadilike kutoka katika mazingira fulani kurudi katika mazingira ya kumtumaini Bwana na kumtegemea Mungu. Yeah.
Tapata wimbo wako kusikiliza, kisha tarejea hapa na Daniel Humagi ambaye tuko naye hapa, tunajadiliana naye, mwimbaji wetu wiki hii, na ni msanii chipukizi ambaye anataraji makubwa. Tunasikiliza namna anavyosema na jinsi ambavyo anaongea kwa ujasiri mkubwa, na ndoto zake ni kuwa mwimbaji mkubwa kabisa katika nchi yetu hii ya Tanzania na bara la Afrika kwa ujumla. Utakuja kuniambia kama shughuli hii ambayo umeanza, watu wameanza kukuamini kidogo. Labda unaweza kuwa unaitwa kwenye kanisa kidogo, unaenda huku unaenda huku, au bado hawajaweka imani kwako, wanakuona ndio unaanza kuchipukia. Lakini pia kanisani wanakuonaje? Wanaona wanakupa heshima unaostahili au wanaona unapoteza muda? Kwa lazima pia uone watu wako wanakutathmini, wanasemaje. Utakuja kuniambia kama mapokeo ya watu ikoje, wewe unayapataje moja kwa moja. Leo nilikuwa nataka niwaambie tu kwamba Emmanuel Makuliga atahakikisha tunapata the profile, kwa sababu wengi niliona walikuwa wanajaribu kuzungumzia profile ya Kagame, Robert yule Kigame, Bwana Kigame kutoka Kenya, ambaye ni mtu ambaye ana ulemavu wa macho na alifanikiwa sana katika kuimba na pia amefanikiwa sana kutumia hali aliyonayo. Ukimsikiliza mwenyewe anajaribu kusema hali aliyonayo haijamkatisha tamaa. Yeye ameendelea kuwa mhadhiri katika chuo, amefungua radio, amefungua music label, Rebel Music hizi za uimbaji, ana kwaya kubwa. Hawa wakina Gloria Murilo hawa wapo katika moja kati ya kwaya yake, ndio maana wakatoa nyimbo mbalimbali kama unazisikiliza kutokea nchini Nairobi. Kwa hiyo tutajaribu kuona pia leo, tutajikumbusha kwenye hiyo mtu ambaye hajakubali kukatishwa tamaa, na hii ina maana kubwa sana kwenye ulimwengu huu ambapo shetani anafanya shughuli yake pevu. Ukiugua malaria leo unaweza ukakataa hata kusimama kutokana na kwamba shetani anazo nguvu za kutosha za kuweza kukudhoofisha usisonge mbele. Kupitia the profile ya ndugu yetu huyu unaweza ukaendelea kuamini kwa kiwango kikubwa sana kwamba ulemavu au changamoto yoyote haijawahi kuleta ushindi, badala yake Mungu pekee ndo analeta ushindi. Daniel Humagi, mwimbaji wetu wiki hii tuko naye hapa. Mimi naitwa Alois Nyanda, msimamizi Emmanuel Makuliga. Tutapata wimbo kisha tutarejea hapa na nyinyi mtume maoni yenu muweze kumpa tathmini mnasemaje. Karibu sana.
Toka tumboni mwa mama. Umenifahamu Bwana toka misingi ya nyuma. Oh, wewe wajua mawazo yangu na fikra zangu.
Yaani mkuu, iko hivi, yaani mimi ndio rais.
Tena wajua kutoka kwangu na kuketi kwangu.
Maana niliona mimi rais, yaani hiyo utaiweka.
Bwana, sijaona kama wewe maishani mwangu, wala sijasikia zaidi yako Bwana wangu.
Mkuu na nusu, huyu si ndo tunaondoka naye na nusu. Maana mkuu, hiyo ni amri. Maana nimeona nianze kukueleza hapa tutaanza kuargue.
Oh, amenitoa mbali
Ile ni amri itawekwa.
chini jamani, kabadili hatima yangu. Huyu Bwana anipenda jamani, nami nampenda. Oh, every day, every time.
You are so great, you are so great to me.
You are so great. You are so great to me, yo.
Emmanuel, Mungu pamoja nami.
I love you, Jesus.
You are so great, you are so great to me.
So much. You are, you are, you are, you are, you are,
Emmanuel, Mungu pamoja nami.
you are invisible, God.
You are so great, you are so great to me.
I praise your name, Baba, pamoja na oh,
Emmanuel, Mungu pamoja nami.
Lazima. Naambia baba sasa tunakushukuru sana. Ilikuwa inaenda hadi kule.
nikiwa nawe na uhakika safari yangu nitafika, ahadi zako ninashika, yote najua utanipa. Wewe ndo ulosema nikuite, magumu sojua mimi nitaona, nifanye kama upendavyo, niongoze ili nifanikiwe. Hatima yangu lanzisha wewe, ndo maana sasa nakuita Yawe, ndo maana sasa najitoa sadaka. Baba, wewe ulinijua kabla sijazaliwa,
Baba Mungu
umenizidisha
Baba
na kuniongeza, umenipa furaha
Mungu Baba
na kuimbia
Mungu
every day, every time.
You are so great, you are so great to me.
You are so great. You are so great to me, yo.
Emmanuel, Mungu pamoja nami.
I love you, Jesus.
You are so great, you are so great to me.
So much. You are, you are, you are, you are, you are,
Emmanuel, Mungu pamoja nami.
you are invisible, God.
You are so great, you are so great to me.
I praise your name, Baba, pamoja na oh.
Emmanuel, Mungu pamoja nami. Apex Music.
Moja kati ya wimbo mzuri sana binafsi nilikuwa namwambia hapa, hivi ni moja kati ya viwango vikubwa kabisa vya uimbaji. Yaani ukiusikiliza wimbo unaweza ukadhani kwamba haimbi kijana ambaye ndio anaanza kuchipukia chipukia hivi. Unaweza ukadhani ni level za kina Boni Mwaitege hivi, au unadhani katika level za magwiji kabisa wakubwa wa uimbaji hapa nyumbani Tanzania. Of course nakuelewa kwa nini pia unampenda Walter Chilambo. Baadaye kidogo Makuliga ikimpendeza atakuja kukuonjesha ya Walter Chilambo mwishoni kabisa mwa programu hii, lakini ukumbuke saa 1:30 tutapata the profile hapa, na leo tuko na ndugu yangu hapa Daniel Humagi ambaye tunajadiliana naye hapa, na mimi nitakuwepo hapa kama mwenyekiti katika hili mpaka saa 3 kamili ambako mchungaji Bulabo atakuwepo hapa.
Yeah.
Nguvu ya Mungu katika uumbaji. Tutajadiliana kwa kina sana hapa leo, kutokana na kwamba wiki iliyopita tuliacha vifungu vifungu ili tuweze kutafsiri maandiko ambayo yameandikwa katika Biblia Takatifu. Hongera sana bana.
Nashukuru sana.
Hongera sana, kazi nzuri sana.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kazi nzuri sana. Maoni ni mengi kidogo, nitakuja kuyasoma hapa, lakini kabla hapo nilikuacha na maswali yangu.
Ni kweli.
Mapokeo ya watu wanasemaje huko na mialiko hii, nilikuacha na hilo swali, nadhani kwamba nikirejea nitakuuliza. Karibu sana.
Asante. Mapokeo ni makubwa sana. Mapokeo ni makubwa sana. Nikisema kanisani, sehemu tofauti tofauti, makanisa tofauti tofauti hapa Mwanza, mialiko naipata na naenda na hudumu. Lakini pia vile vile kuna mwaliko mwingine ambao niliwahi kuupata na wa ndugu yangu Anset Butati Kigoma, ilikuwa mwezi wa 6 nadhani, kote mwezi wa 5 wa 6 ulioisha. Alikuwa kule anatua ya shukrani Kigoma, nikawa nimeenda pia kumsupport ndugu yangu.
Okay.
Pia nilifanya kazi kule ya kumtumikia Mungu.
Okay.
Kwa mapokeo ni makubwa sana, naweza kusema hivyo.
Kanisani?
Kanisani mapokeo ni makubwa, nashukuru. Kama mwimbaji nina heshima yangu na watu wanachukulia kitu ambacho nakifanya ni kikubwa sana.
Okay. Okay, sawa. Hiyo ni moja kati ya mapokeo hayo. Na pamoja na hayo yote, yupo mtu unatamani kufanya naye kazi?
Ndio.
Anaweza kana kuangalia hapa sasa akaisikia hiyo huruma na matamanio haya.
Hapo. Yeah, of course, haiwezi, kila msanii huwa ana mtu ambaye anamkosha anatamani afanye naye kazi. Yeah, natamani sana kufanya kazi na Good Luck, Walter Chilambo. Yeah, wasanii tofauti tofauti.
Okay. Hiyo ndio ndoto yako ambayo unataka kufanya nao.
Ndio ndoto yangu.
Okay, sawa. Na umesha approach muomba mtu mmoja kati ya hao unaosema unawataka sana?
Sorry, kuna mwingine nimekuwa nisahau, Anset Butati pia. Anset Butati niisha muapproach.
Okay.
Na Mungu kama akipenda kitu kiweza katokea.
Okay.
Yeah.
Haya, sawa. Maana yake huyo ndio umeanza ku approach kabla ya hata Walter Chilambo.
Huyo ndio naweza kumapproach kabla hata Walter Chilambo.
Ambaye najua unamzimika. Najua unamzimika sana. Mtu mwingine anaweza kuwa anataka kujua mambo mengine nje ya uimbaji, ili aweze kufahamu pengine. Unaweza ukawa una balance vipi sasa? Unajua kuna mtu mwingine anasema unajua mimi nasoma bana, au mimi nafanya kazi bana, au mimi bana. Sasa mtu anashindwa kubalance. Kwako ikoje maisha ya kawaida na uimbaji?
Maisha ya kawaida na uimbaji, nashukuru Mungu kwamba nimeweza tu kuyapangilia muda. Kila kitu nimekipa nafasi katika maisha yangu. Kwa sababu kazi pia ninayofanya ina umuhimu, kwa sababu ndo huwa inanipatia pia kafedha kidogo, naweza kushuti, naweza kufanya nini. Kingine pia kwenye upande wa uimbaji, sometimes muda unaweza ukawa unabana sana. Unaweza kukuta labda unahitajika katika majukumu ya kazi, hapo hapo pia studio unahitajika. Ikitokea kama harakati za hivyo inabidi kimoja tu unakipa nafasi kwa muda fulani. Lakini nashukuru Mungu katika kipindi hicho cha uimbaji wangu kazi haijawa changamoto ya kunizuia kufanya kazi fulani au kumtumikia Mungu.
Okay. Sawa, moja kati ya mambo ambayo haya, Bwana Makuliga yuko hapa. Na kama nilivyosema, nitasoma maoni hii kutokana na mashine hiyo Makuliga muda sio mrefu anaweza kuleta hapa. Lakini mambo ambayo wengine wanataka kufahamu, vipi mahusiano yaliyopo kati ya wasanii wachanga na wasanii wakubwa kama nyinyi mliopo? Labda pengine wewe ndo mtu msanii mchanga kama hivi unaanza na msanii mkubwa, maisha yenu yakoje? Wanawaonaje? Wanaona kama ni watu wa ziada hivi au wanatoa ushirikiano kwenu vijana na wanatia moyo, au ndo kama hivyo kwamba mimi bana niko ngazi ya 40 bana, wewe uko ya pili, mimi usinisumbue bana?
Hapana, wanatutia moyo. Kwa sababu licha hivyo nina connection na baadhi ya wasanii wakubwa ambao hata huwa nikiposti vitu vyangu wanakuwa wa kwanza wana react, wananipa appreciate fulani. Kwa mtazamo wangu nadhani ingawa of course watu wanasema kuna gap sana kati, unajua msanii mchanga, yani kwenda direct kutaka kumapproach msanii mkubwa kidogo kunaweza kuwa kuna changamoto fulani fulani. Either changamoto ya kwanza, unajua hapo kwanza ni vitu viwili tofauti. Mwingine naye anaweza akawa anaogopa tu, sana Good Luck namfuataje au Lote Chilambo namfuataje. Lakini mimi ni mtu ambaye nashukuru Mungu katika kitu alichonipa. Huwa cha kwanza napenda sana kujaribu.
Yaani mimi mzee nikimwona msanii fulani pale siwezi kuacha kumfuata na kuzungumza naye mawili matatu, labda yeye ndo anifukuze, ananiambia basi sikuhitaji, lakini mimi nikimwona nitaenda.
Kwamba sikuhitaji bana. Lakini wewe unaenda.
Nitaenda nitazungumza naye. Kwa hiyo kitu, yani hata kama sio ile kufanya ushirikiano naye au kuomba kolabo, lakini anaweza akakupa mawazo fulani makubwa, kwambia labda pita hapa, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ukajikuta unafanikiwa. Kwa sababu tunatofautiana tofautiana tu katika njia fulani fulani. Ya mwingine anaweza kuambia labda hichi kitu labda hata anaweza kukushauri hata katika uimbaji, labda unaimba kwa staili hii, hebu jaribu kubadilika, jaribu kuwa hivi, endana na hivi, endana na hivi, usiimbe staili moja, jaribu kujitafuta katika staili tofauti tofauti. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa napewa sana ushauri, na nashukuru Mungu sana. Baadhi ya wasanii huwa na connection nao na waga mimi nawafuata direct ninapohitaji ushauri.
Okay, sawa. Mimi na wewe tukiwa tunaenda kumaliza maliza, pengine unapatikana kwenye mitandao, labda mtu anakutazama sasa, lakini kuna watu wanaweza kuwa wanataka kukusaidia bana.
Ndio.
Mimi nakupa fursa hapa ya kusema chochote, na mwenye shida kubwa hata ya kutaka kukutafuta wewe, unaweza ukasema hapa unapatikanaje, angalau ndo fursa hii, kwa sababu ndo mwimbaji wetu wiki hii na sisi tunatamani ufanikiwe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa kama tutakuwa daraja la wewe kufanikiwa kwetu ni heri zaidi.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu ni Daniel Humagi, na katika platform tofauti tofauti, amini YouTube, Instagram, Facebook napatikana kwa jina hilo la Daniel Humagi. Lakini vile vile kazi ipo YouTube. Sio ipo tu, kwa sababu kazi pia ziko nyingi zangu ambazo ziko YouTube. Ukiingia hapo ukisearch Daniel Humagi, nyimbo zitakuja nyingi sana. Kitu kingine, hii nyimbo ya Vyema ipo katika platform tofauti tofauti. Ukiingia hata Google ukiandika tu Daniel Humagi Vyema, basi utaweza kuipata nyimbo hii na ikawe baraka katika maisha yako. Asante sana.
Okay, sawa. Na anayetaka kukutafuta moja kwa moja?
Ya anayetaka kunitafuta, I mean namba za simu.
Kama itakupendeza sawa, lakini labda kwenye Facebook, Instagram, popote majina hayo yote labda kama unatumia, ni rahisi mtu kwenda kukufuata huko, kuongea na wewe huko, kuona kama amependa jambo lako.
Sawa. Ya.
Unajua maisha haya hayaeleweki.
Sawa sawa.
Huwezi jua bana.
Sawa sawa. Kwa
Unaweza shangaa rais anakutazama bana. Anakuambia kijana anaimba gospel vizuri sana huyo. Hebu mleteni hapa bana.
sawa sawa. Ni kweli.
Si unajua vitu havieleweki bana hivi.
Sawa sawa. Kwa mawasiliano yangu mimi ya simu ya mkononi hasa Vodacom, ni 07 52 02 16 12, 07 52 02 16 12. Hiyo namba ipo WhatsApp pia. Kwa chochote kile, kwa maoni yoyote yale, mimi napokea maoni yoyote. Ya iwe ni negative, iwe ni positive, napokea kwa sababu huwaga naamini hata katika negative pia kuna positive. Kuna kitu naweza nikajifunza kwenye huyo negative. Ya, kwa hiyo napokea maoni ya aina yoyote yale. Mtu atakitaka kunifuata, hiyo namba iko WhatsApp, tutazungumza, lakini hiyo tu ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Ukipata fursa ya kuwashukuru watu waliokusupport wewe, watu wangapi unaweza ukawashukuru kwamba bana hawa kwa kweli mpaka leo napata fursa ya Amka na Tumsifu Mungu, kwa kweli nimepita hapa na hapa na hapa na hapa.
Ndio. Na kwanza hata kwenye historia ya muziki, cha kwanza napenda sana kumshukuru producer wangu wa kwanza kabisa, ingawa saizi hayupo Mwanza, anaitwa Hamisi Kamanda. Ni producer ambaye nadhani kwa kiasi kikubwa alinifanya nijiamini. Na pia kitu kingine alinisukuma na mimi nikaingia katika game hii kwa namna fulani. Kingine napenda sana kumshukuru Benny William, producer mkubwa sana hapa Mwanza kutoka Apex Music. Namshukuru kwa sababu amefanya kazi kubwa sana, Vyema imekuwa kubwa sana, na nashukuru ni mtu ambaye akiwa na kitu hawezi kukuficha, mawazo fulani. Nashukuru ananipa mawazo mazuri na huwa tunawasiliana naye tu vizuri kwa heri kabisa. Kingine watu wa kuwashukuru ni wengi sana mpaka kufika hapa leo. Napenda sana kuwashukuru watu wengi. Emmanuel ambaye pia ni mwandaaji wa hichi kipindi. Najua bana changamoto nilipokuwa namtafuta Emmanuel bana, kuna changamoto fulani fulani ambayo nilipitia.
Kwanza apokeaje simu? Unasemaje? Au hiyo ndio changamoto hiyo? Anapokea simu mara chache.
I say, yani unaweza ukatuma message ukakaa sana. Asijibu.
Sio kwamba anakuwa ni producer wangu huyo, ni producer wa Amka na Tumsifu Mungu, lakini pia ni msimamizi mkubwa kabisa wa program moja inaitwa The Big Agenda.
Najua tu ni kazi busy. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo Ni mtu wa bize, yani na namna hiyo. Mimi mwenyewe nafanya naye kazi lakini huwa na struggle kumpata. Kwa hiyo hilo ninamwombea radhi.
Kabisa kabisa. Lakini namshukuru sana, ni mtu ambaye of course yuko vizuri sana. Yani yuko vizuri.
Lakini akitokea ameona message yako na imenyooka, ni mtu wa kunyooka.
Ni mwelewa.
Kwa hiyo ananyooka, amenyooka, amemaliza.
Yeah, of course. Yeah, unajua katika message zetu sisi kidogo zinakuwa zina
Nyinyi zitakuwa zimeenda kulia kushoto. Yeye amenyooka mwenyewe. Nadhani hata kwako alinyooka moja kwa moja.
alinyoka.
Kwamba bana njoo.
Njoo, yeah. Hakuniwekea kipingamizi chochote.
Haya, asante sana bana. Na kushukuru sana kwa kushiriki Daniel Humagi, mwimbaji wetu wiki hii. Nakushukuru sana. Mungu akutunze, na sisi tuko hapa Pageuze Nyumbani wakati wote.
Asante sana bro. Amen.
Ukiona Makuliga yuko bize, unatuma message huku au unatuma kwa Nanga huko.
Nitakutafuta tu.
Haya, asante sana kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga ambaye yuko hapa kuhakikisha basi Amka na TumsifuMungu inakwenda barabara. Muda sio mrefu sana atakuwepo mchungaji Bulabo hapa kuzungumza naye mada nguvu ya Mungu katika uumbaji.